Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyovingirishwa katika damu, yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Neno la Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha.
Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 aya ya 11 mpaka ya 14. Neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Nasoma Injili ya Luka sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 14. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, utukufu atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowalizia. Neno la Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa mila na desturi za Wayahudi, ikifika sherehe kubwa, Pasaka ya Kiyahudi au sikukuu ya mavuno au sikukuu ya vibanda, wanapokwenda Yerusalemu kwenda kuhiji, kisha wakirudi, baba mwenye nyumba ndiyo huanza kuwasalimia familia. Na salamu anaanza kuwaimbia haleluya, halafu ndo baadaye anawaambia shalom lekum, akimaanisha amani iwe kwenu. Nami napenda niwasalimie kuambia shalom lekum, amani iwe kwenu. Wapendwa, tunasherekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi inaitwa Noeli. Masimulizi ya Biblia yanatupa kwa kina Yesu alivyozaliwa. Ukisoma Injili ya Mathayo pamoja na Injili ya Luka, hawa ni wainjili wawili ambao wameeleza habari ya kuzaliwa Yesu. Sasa tubebe maelezo ya Mathayo na tubebe maelezo ya Luka, kisha tuyaweke pamoja, tutembee nayo kupata namna halisi na maana ya kuzaliwa Yesu. Waandishi hawa kwa pamoja wanaeleza kwamba hasa mwinjili Luka anasema Bikira Maria binti mdogo wa miaka 14 ameposwa na Yusufu. Wataalamu wa Biblia wanasema wakati Yusufu anamposa Maria alikuwa ni mtu mzima, na hivyo amemposa. Baada ya kumposa Maria anasubiri afikishe miaka 16, 17 ili aende kwa mume wake. Mara malaika anakuja na habari ya kumwambia atachukua mimba, atazaa mwana. Habari ambayo ilikuwa ni chungu sana kwa Maria, kwa sababu kwa mila na desturi za Kiyahudi Malaika alimtangazia Maria dhahama, kifo, kwa sababu kwa sheria za Kiyahudi binti akipata ujauzito bila kuolewa, bila mume, adhabu yake ni kupigwa mawe hadharani mpaka kufa. Hivyo Maria baada ya kuambiwa, anavyomuuliza malaika, litawezekanaje jambo hili, mimi simjui mume? Wataalamu wengine wa Biblia wanatafsiri wanasema alimwambia malaika kwamba tazama, hili haliwezekani kwa sababu nitauawa kabla hata sijamzaa mwana. Lakini malaika anamwambia usiogope, hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Maria kwa unyenyekevu mkubwa anasema neno moja ambalo ni muhimu sana kwa wokovu wa mwanadamu. Watafsiri wa Biblia Kiswahili wanasema, walitafsiri wanasema, mimi mjakazi wa Bwana. Lakini ukienda toleo la pili la Biblia Vulgate ambayo imeandikwa Kilatini, Maria alisema fiat mihi, maana yake kujikabidhi moja kwa moja kwa Mungu. Anamwambia malaika, liwalo na liwe, nimekubali. Kisha baada ya hapo habari sasa ya maandalizi ya kuzaliwa Yesu inaendelea. Lakini Maria baada ya hapo akaona hii habari ni ngumu kukaa nayo, akaogopa kumweleza baba yake Joakimu wala kumweleza mama yake Ana. Akaona mtu sahihi wa kumshirikisha ni shangazi yake. Akafunga safari akaenda nchi ya milima milima iko Yuda kusini, kwenda kumwambia shangazi yake Elizabeti. Alipofika kwa Elizabeti, anashangaa Elizabeti katika uzee wake. Wataalamu Biblia wanasema Elizabeti wakati anachukua mimba ya kumzaa Yohana Mbatizaji alikuwa na umri takriban miaka 74 mpaka 76, katikati hapo. Kwa hiyo anamkuta shangazi yake na yeye ni mjamzito. Na cha kushangaza, shangazi yake anarudia maneno ambayo Maria ameambiwa na malaika. Salamu ewe uliyejaa neema. Maria anajua hili neno si la binadamu. Mwisho Maria anaimba wimbo mzuri, Magnificat, kumtukuza Mungu na kumshangilia Mungu kwa makuu aliyoyatenda. Baada ya hapo Maria anarudi nyumbani, na inaonekana aliendelea kuishi kwao, ambapo leo kuna bazilika zuri la kupashwa habari pale Nazareti. Na mume wake, mchumba wake, akaendelea kukaa nyumbani kwao jirani tu. Hatimaye sasa ikaja habari ya sensa kwamba kila mmoja anapaswa kwenda kwao akajiandikishe. Yusufu alikuwa ni ukoo wa Daudi, akaondoka pamoja na Maria kutoka Nazareti kwenda mpaka Betlehemu. Ukipitia njia ndefu, kuna takribani kilomita karibu 600, si umbali mfupi. Biblia haijasema alitumia muda gani, lakini si pungufu ya wiki mbili. Na kipindi hicho usafiri walikuwa wanatumia punda. Kwa hiyo yawezekana Maria alipandishwa kwenye punda, Yusufu akabaki ameshikilia kamba ya punda, anatembea taratibu akiwa na kibuyu cha maji pamoja na chakula, kutembea kwenda mpaka Betlehemu. Leo hii Betlehemu iko Palestina. Akafika, na wakati anafika akakuta tayari watu wengine walishajaa mji ulishajaa watu, nyumba za wageni zimejaa. Lakini pia kujaa nyumba za wageni, wataalamu wa teolojia wanasema ilikuwa na maana mbili au tatu, kuonyesha kwamba kukosa nafasi kwa Maria katika nyumba kiteolojia kulikuwa na maana mbili au tatu. Maana ya kwanza ni kwamba kukosa nafasi kwenye nyumba ya wageni kulitoa nafasi kwa Maria kwenda kuzaliwa, Yesu kwenda kuzaliwa nje ya mji waliko wachungaji, ambao hawa walikuwa wanadharauliwa sana katika jamii ya Kiyahudi, watu ambao ni hohehahe, lakini hawa ndio akampokea. Lakini maana nyingine ni kwamba watu waliokuwa na nafasi katika jamii, waliokuwa na nyumba na wengine Hawakutaka kumkaribisha mkombozi, na badala yake watu wawehahe hawa ndio wamemkaribisha mkombozi. Lakini kingine, Yesu anazaliwa katika mazingira ya kimaskini kabisa. Ukibahatika kufika Bethlehemu, ukaenda sehemu ukaonyeshwa walikokuwa wachungaji, ni kondeni nje ya mji ambako walikuwa wanakaa na makundi yao wakipeana zamu kulinda, kwa sababu kulikuwa na wezi wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kuja kuiba mifugo. Hawa ndio walikuwa wa kwanza kupewa habari ya kuzaliwa Yesu, na walivyopewa habari ya kuzaliwa Yesu wakaipokea. Walivyoipokea wakapewa zawadi kubwa mbili. Zawadi ya kwanza waliopewa ni kuona malaika wanaimba na kushangilia, wanaimba utukufu wa Mungu. Manake wakapewa zawadi ya kuona utukufu wa Mungu kupitia malaika. Zawadi ya pili waliopewa ni ile ambayo Baba ametuongoza katika tafakari mwanzoni mwa ibada, ni amani. Waliambiwa utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu ambao Mungu amewalizia. Hawa wamepewa zawadi ya amani. Maria amejifungua na huyu mtoto mdogo akavishwa nguo za kichanga na kuwekwa sehemu ambako hawa wachungaji walikuwa wanatumia kwa ajili ya kulishia wanyama, kunyweshea maji. Biblia haituambii Maria ni nani alimfundisha kumfunga mtoto nepi, ni nani alimfundisha Maria kukata kitovu cha mtoto. Yote haya Biblia haituambii. Na Maria alifanyaje Biblia haituambii. Nachotuambia ni kwamba huyu amezaliwa, na baada ya kuzaliwa binadamu anachopewa kama zawadi ni kuonyeshwa utukufu wa Mungu. Na kisha ili mwanadamu afikie utukufu wa Mungu lazima apate amani. Utukufu wa Mungu unakuja pamoja na amani. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu ambao Mungu amewalizia. Leo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, zawadi tunazopewa ni kwanza, tujitahidi kutafuta amani. Amani ambayo inatupeleka sisi kuelekea kwenye utukufu, utukufu ambao ni muunganiko kamili na Mungu. Sasa wapendwa, katika maisha yako umesherehekea Noeli nyingi sana. Mwenye miaka 40 na kitu kama ya kwangu umesherehekea Noeli nyingi pia. Mwenye miaka 10 na kitu vile vile. Mwenye miaka 60 kwenda 70 umesherehekea nyingi zaidi. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba hivi tangu umesherehekea Noeli mpaka leo imekubadilisha nini? Yale ambayo Mtume Paulo anamwandikia Tito, yani kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ubaya na tamaa za kidunia zinatuondoa sisi katika amani ya kweli. Amani ya kweli ni tunda la Roho, ni tunda la nafsi. Na amani ya kweli si ya mtu mmoja, inaanzia kwa mtu mmoja kisha inagawiwa kwa watu wengine. Lakini ili uweze kuigawanya kwa watu wengine, ni yale ambayo Walatini wanasema nemo dat quod non habet. Huwezi kutoa kile ambacho huna. Lazima kwanza ukitafute wewe uwe nacho, na kisha uanze kushirikisha wengine. Wapendwa, leo ukitoka humu kila mmoja anatafakari, hivi mimi kweli nina amani? Na kama sina amani, ni kipi ambacho kimesababisha nikose amani? Na kile ambacho kimesababisha nikose amani naweza kukirekebisha namna gani? Na kama ninayo amani, je, ninafanyaje ili wenzangu naowazunguka, watu naowazunguka naokutana nao kila siku, nao wapate hii amani? Amani ambayo ni tunda la Mwenyezi Mungu linatujalia upendo, matumaini, furaha.
Yote haya yanakuja iwapo tuna amani. Na tukiwa na amani tutakuwa tayari kuwahudumia wengine na kuhudumiana sisi kwa sisi. Bahati mbaya, ulimwengu wa leo wengi wetu hatuna amani. Tumekosa amani ya nafsi, tumekosa amani ndani ya familia, tumekosa amani ndani ya nchi. Tunaishi lakini tumejaa wasiwasi, hofu na mashaka. Woga umetutawala. Tunamhitaji huyu Kristo azaliwe katika maisha yetu. Na kisha azaliwa atatusaidia sisi kutupeleka Bethlehemu, tukaimbe pamoja na malaika na wachungaji, ili tujaliwe amani ya kweli, tujaliwe kuona utukufu wa Mungu. Lakini ili tuweze kufikia huko, kila mmoja lazima tujiulize, namna gani mimi na wewe tumekuwa chanzo cha kukosa amani wengine. Yawezekana kupitia tamaa zetu, kupitia mambo ambayo hayampendezi Mungu, tumefikia kunyimana amani. Iwe ndani ya familia, iwe ndani ya kazi, iwe ndani ya biashara, iwe ndani ya nchi. Imefikia hatua tunanyimana amani. Sasa tufanye nini? Jibu ni rahisi. Sehemu yoyote katika maisha ya mwanadamu ambako hakuna amani, ujue ubaya umeingia. Ubaya ukishaingia, ubaya na amani havikai pamoja. Amani ni tunda la Mwenyezi Mungu, wakati ubaya unaletwa na mwovu. Cha kufanya, lazima tujitahidi kuondoa ubaya. Ubaya katika mioyo yetu, ubaya katika familia zetu, ubaya katika kazi zetu, ubaya katika jamii yetu, na ubaya katika taifa na ulimwengu mzima. Lakini ubaya hauwezi kuondoka hivi tu. Lazima mimi na wewe tukubali kuondoa ubaya kwanza kwa sisi wenyewe. Ubaya hauondoi kwa kusema tu kwamba kuna ubaya, hakuna. Lazima hasa sisi tunaojiita kwamba tunamjua Mungu, tunaishi kulingana na mapenzi yake, tuwe wa kwanza kupigana na ubaya. Wapendwa, mimi naomba niwaulize, hivi unajisikiaje katika maisha yako iwapo wewe imekuwa sababu ya ndugu yako kukosa amani? Dhamiri yako inakuuma kwamba wewe umekuwa sababu ya kukosa amani, kusababisha kukosa amani katika ndoa yako. Dhamiri yako inakuuma kwamba wewe kupitia matendo yako, kupitia maneno yako umekosesha amani wengine. Kumbukeni, shetani hawezi kushinda Januari mpaka Desemba. Mungu aweza kumruhusu shetani atawale kwa muda. Rejea kitabu cha Ayubu. Mwisho wa siku Mungu anachukua nafasi yake. Lakini jitahidi sana usiwe wakili wa shetani wa kusababisha watu kukosa amani, bali uwe wakili mwema unayeleta ujumbe wa amani kati ya watu.
Na watu wamfurahie na kumuona Mungu kupitia wewe. Yesu amezaliwa, anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu anatafuta nafasi kwenye maisha yetu, anagonga katika moyo wako, anagonga katika familia yako, anatafuta nafasi. Je, uko tayari kumpa nafasi Mungu katika maisha yako atawale, akupe amani, akuletee utukufu wake? Au umeng'ang'ania ubaya ambao mwisho utakupotosha na kukupoteza? Tumuombe mtoto Yesu azaliwe katika maisha yetu, azaliwe katika familia zetu, hasa zenye migogoro, azaliwe katika nchi yetu na kutetea amani ya kweli, azaliwe katika jumuiya zetu, azaliwe katika kila mmoja, ili tunaposherehekea kuzaliwa kwa mtoto Yesu tubadilike. Tendo la Kristo kujifanya mwanadamu kutuletea amani ya kweli, kutuletea furaha, kutuletea umoja na mshikamano. Tumuombe mtoto Yesu aliyezaliwa Betlehemu azaliwe Betlehemu ya mioyo yetu, na tufanye watu wenye amani, furaha, upendo na mshikamano. Na mwisho tujaliwe kuona utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.